Kwa hiyo taubatan nasuha, kama una athari ya imani moyoni mwako, siku ukijua jambo fulani mimi ninafanya lakini kumbe ni baya, na halafu ukajua kwamba ubaya wa jambo ninalolifanya utanirudia mwenyewe, na mie siwezi mashaka hayo. Ukiamua kutubu, basi utubu iwe ndo mwisho hapo, usilifanye tena. Sharti za toba ni nne tunaambiwa, lakini ni tatu kwa ujumla wake. Sharti ya kwanza, lile kosa lenyewe uliache mara moja, wala usilitazame ukawa unaenda kuendelea nalo tena, liache. Pili, moyoni mwako msionekane kwamba kuna furaha ya lile ambalo ulilifanya, ujute kwa nini ulifanya lile kosa. Allah anakuangalia mpaka moyoni. Waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, eleweni Allah huwa anakagua amali zenu mnazofanya, na mahala anapopafanyia ukaguzi ni baina ya mtu na moyo wake. Ajue kweli limekukera jambo ulilolifanya, kama ambavyo yeye alikereka ulipolifanya, na wewe likukere, kwa nini nikafanya jambo lile? Kwa hiyo likikukera itakuwa unajutia, najuta kufanya lile jambo. Tatu, uwe na azma thabiti kwamba sitorudia tena. Hayo tu mambo matatu ndo masharti ya toba iliyokamilika. Hiyo ndo taubatu nasuha. Acha kosa halafu ujute kwa nini ulilifanya, kesha uwe na azma ya kwamba hutolirudia tena. Akikuona Allah uko hivyo, anajua mja wangu kajirekebisha, katubia kweli, anakusamehe. Lakini unasema unatumia masaa mawili matatu, unasema nitatumia masaa haya kumwomba Allah msamaha, alafu una hakika kwamba Allah atakusamehe, kesho yake unalirudia tena lile lile. Wewe sasa unakuwa unatania, hiyo sio toba. Kwa hiyo hapa Allah amesema kukosea, tunakosea kwa sababu ya udhaifu wetu wa kimaumbile kama binadamu, lakini si jambo jema mtu kung'ang'ania kudumu na kosa kila siku. Tubieni hivi, mkijisikia mmekosea tubieni, na mkitubia mtubie kweli kweli. Ya ayuha alladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, ai maana yake ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mmeamini, tubu ila Allahi min dhunubikum, tubieni kwa Allah kutokana na makosa yenu. Mkijisikia mmekosea basi tubieni, lakini mkitubia, tubieni kutokana na makosa yenu, taubatan sadiqatan khalisatan, mkitubu muwe mmetubu toba ya kweli, toba iwe safi kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah, na ajue kwamba mmeshakubali hamtorudia tena. Balighatun fi nushi alghaya alquswa, hii azma yenu ya kutubia makosa iwe imefikia katika kiwango cha juu cha kwamba kweli mmerekebishika, hamtorudia tena kwenye hilo kosa, na Allah ajue hivyo. Suila Umaru ani taubati nasuhi faqala, walimuuliza watu khalifa wa Waislamu Umar ibn al-Khattabi wakati wa ukhalifa wake, nini maana ya taubatu nasuha? Faqala, akasema hivi, hiya an yatuba, taubatu nasuha ni kutubia aliyekosea, mtu aliyekosea, thumma la yauda ila dhambi, alafu ilokosa alilolitubia asilirudie tena. Sio umechepuka alafu ukasema nimekosea, Mola wangu nisamehe, lakini wewe na mchepuko wako bado mnatakana, mnarudia kila mkikutana, hujatubu wewe. Na ukifa na mchezo wako huo, wewe umekufa na makosa, na kosa kubwa miongoni mwa makosa makubwa, kabairu dhunubi. Ukienda nalo kosa hili litakutia hatiani tu, huna salama. Kwa hiyo ukitubu, ikitokezea umekosea, sawa, tubu basi, lakini ukitubu utubie kweli. Allah akiridhika umetubu anakusamehe, lakini hutaki kutubu, ukienda na kosa lako unaenda vibaya.
Kwa hiyo kaulizwa taubatu nasuha ndo ipi? Akasema ni kutubia aliyekosea kutokana na kosa lake, halafu asilirudie tena. Ndo jawabu ya Umar ibn al-Khattab. Kama la yauda al-laban ila ad-dar'i, kama ambavyo maziwa hayarudi tena kwenye chuchu. Yani kama unakama ng'ombe wako halafu kaambia wateja unaowakamia maziwa leo wamesema wala hawaji, unaweza ukayarejesha tena kwa ng'ombe? Yakishatoka ndo yametoka tu, hawakuja wateja uliokuwa unawakamia kunywa mwenyewe, au tafuta wengine kawauzie, lakini huwezi kuyarudisha kwa ng'ombe, labda umpe mtoto wake ayanywe. Maana mtoto wa ng'ombe anaweza akanywa hata ukimtilia kwenye bakuli au sufuria, atakunywa maziwa, lakini kuyarudisha kwenye chuchu si rahisi. Kwa hiyo na wewe ukisema kosa hili nimetubia, sifanyi tena, manake usirudie tena. Ukisema nimekoma, iwe umekoma kweli. Qala alulamau, wamesema wanawachuoni, at-taubatu nasuh, hii toba inaitwa taubatu nasuh, hii allati, hii ni toba ambayo jamaat thalathata shurutin, imejumuisha sharti tatu. Taubatan nasuha imejumuisha sharti tatu, lazima zote ziwe zimekamilika ndo toba hiyo inakuwa taubatan nasuha. Sharti ya kwanza, al-iqla'u min adh-dhambi, yule mwenye kosa lake anayelitubia aachane nalo mara moja, kwamba jambo hili mie basi sitofanya tena. Hiyo ndo sharti ya kwanza. Pili, wanadamu ala ma hadatha, awe anajuta kwa lile lililotokea alilofanya, asilifurahie. Ukishabikia jambo ambalo ulifanya hujatubu wewe bado muongo. Ujute kwa nini ulifanya kosa lile, alafu unajua ni nani uliyemfanyia, unaweza kukabiliana naye. Kwa hiyo ukijua uliyemfanyia kosa lile humwezi, basi ujute, kwa nini nikajikorofishia mwenyewe usalama wangu. Ujute. Sharti ya pili, kwanza uliache, pili ujute kwa nini ulifanya. Na sharti ya tatu, walazmu ala adami alaudati ilayhi, uazimie kutoka moyoni kwamba kosa lile sitolirudia tena katika maisha yangu. Ukiwa hivyo na Allah akakuona moyoni uko hivyo, wewe umetubu kweli, na yeye hana pingamizi, atakusamehe. Lakini unakosa unalirejea rejea, wewe hujatubu na husamehewi. Unakosa umeliacha, lakini unalishabikia, kama si wewe unawahamasisha wengine, wewe hujatubu na husamehewi.